Wewe vipi wewe?
Mambo.
Mbona kama nakujua?
Aku, mimi sio mwenyeji mtaa huu.
Hem, toa mtandio kwanza.
Mimi ni mtoto wa kike wa Kiislamu, sitaki kuvua shuka.
Ah. Kwa ulijua sikujui tena eh?
Za siku brother.
Yaani ulivyofanya hivyo ukajua tuonane, yani sitokufahamu, si ndio? Nisikilize, nipe changu.
Pesa hii pesa. Katika kumbukumbu zangu nakumbuka nishakulipa.
Wewe usijitoe ufahamu. Usijitoe ufahamu, nitakubadilisha rangi sasa hivi.
Kwani unanidai bei gani? 5,000 ndio hiyo. Ila nikwambie kitu kimoja. Naomba hiyo 5,000 nigeie. Na kuahidi kesho asubuhi nitakuletea 5,000 yako.
Boya. Boya.
5,000 nimetumwa ujue.
Mimi sitaki kujua.
Jiheshimu basi brother. Mbona mimi maisha yangu kila siku yanazidi kuwa magumu? Kila ninachofanya sifanikiwi. Na hata hii safari ya kwenda kwa mkuu naona kuna mdudu kashaingia. Inabidi nigairishe. Ah!
We nani? Profesa au?
Hapana, sio profesa, ni mimi Sabrina.
Hivyo kwani umeleta huku?
Na wewe kwa nini ulitaka kumwambia dada yangu ukweli kuhusu mimi?
Sasa lakini sikashajua au? Sasa kwani niache niendelee na kaa huku?
Hata kama amejua, ila wewe ndio chanzo mpaka amejua. Na sio tu kukuleta huku, utakuwa unaishi huku hadi kufa kwako.
Wewe unasemaje wewe? Eh? We Sabrina? Sabrina! Yaani wewe ngoja nitoke huku. Yaani unaonyesha mimi huku nateseka. Nitakuonyesha, ngoja nitoke.
Baba, samahani.
Bila samahani.
Shikamoo.
Marhaba, habari gani?
Salama. Mimi ni mgeni hapa Dar es Salaam.
Mgeni? Mbona una kama mgeni?
Hapana, sina maana hiyo. Namaanisha sio mwenyeji hapa Dar. Kuna mdada alinitumia nauli, akasema anahitaji mfanyakazi. Nimefika hapa na kila nikimpigia simu hapatikani na nyumba sijui.
Kwa hiyo ni msaada gani ambao unahitaji kutoka kwangu?
Nilikuwa naomba nikae kwako. Nitakusaidia kufua, kupika, kazi zote nitazifanya mimi.
Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Zoya.
Sawa. Nifuate.
Yako.
Haya, kulikoni unakuja bila taarifa?
Mkuu, samahani, tunaweza kuzungumza pembeni?
Sawa. Binti, nisubiri, narudi sasa hivi.
Sawa. Mkuu, yule binti ni nani?
Umeniita kunipa habari au umeniita kunitaka habari?
Hapana mkuu, nimeuliza tu.
Sawa, sema shida yako.
Mimi nimekuita hapa, nilikuwa nataka nikwambie kuwa mimi nasafiri. Baada ya miezi miwili nitarudi. Kuna mambo yangu naenda kuyafuatilia.
Usafiri. Hapa hasafiri mtu. Najua hiyo ni hila ya kukwepa vita. Tutabanana hapa hapa kwenye vita yetu. Tambua kwamba sisi ni 45, sio 32 wachekelea maovu. Yaani hapa ni mla ula ulamba, mfilimba ulembe.
Sawa mkuu, nimekuelewa, sitoenda tena.
Sikpaniso
Chewaso.
Chiwaso sio.
Yule alikuja pale na mkuu si Zoya mdogo wake na Panju? Amefuata nini pale na mabegi? Hizi taarifa ngoja nikampatie Panju.
Nimetokea Singida.
Singida ni mkoa mkubwa, una wilaya zake, kuna Manyoni, kuna Iguguno na nyinginezo nyingi. Wewe unatokea wapi?
Nimetokea Manyoni.
Vizuri. Sasa ni sawa, hapa kwangu kazi zipo, lakini tatizo ni kwenye kukulipa, maana cha kukulipa mimi kwa kweli sina.
Hamna tatizo baba. Msaada ulionipa kuishi ndani ya nyumba yako ni msaada tosha kwangu.
Sawa, mimi niko hapa naishi na dada yangu.
Oh, unaishi na dadako? Naona nyumba ipo kimya sana. Ameenda kazini?
Afadhali basi angekuwa ameenda kazini. Ni kwamba yupo kazini hajaenda na hajiwezi kwa lolote, anaumwa, ameparalyze. Kwa namna nyingine tunasema amepooza. Hivyo mimi ambacho tutakachokihitaji zaidi ni kumpa msaada ukiwa kama mwanamke mwenzie, kwa sababu pale alipo hajiwezi kwa chochote maskini.
Sawa, hamna tatizo. Nitafanya hivyo.
Basi twende nikakuonyeshe chumba chako upumzike.
Panju! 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 Jamani, huyu mtu atakuwa kaenda wapi sasa? Maana nimwambia asitoke, ona sasa. Mpaka sasa hivi sijui kwamba mkuu kaja akamchukua au Sabrina akajua sehemu aliojificha, sijui. Lakini Panju sio mwelewa sana. Nilimwambia asitoke, akae hapa hapa, angalie sasa.
Yaani Panjwani ni mjinga, ni mjinga, ni mjinga kiasi cha kwamba mpaka Sabrina akamchukulia nguvu zake. Mambo yenyewe ndio haya, anaambiwa asitoke, anatafutwa, haelewi. Ah, Mungu wangu. Sasa mimi nampaje taarifa?
Hey, changamoto za maisha ndo zinanifanya nijiingize kwenye shirki za kidunia. Kumekucha asubuhi, hata sina cha kuweka tumboni, naona bora niziruke ngazi nituswe. Hey.
Kwa hiyo hicho ndicho kilichokuleta nyumbani kwangu.
Abi, kwa nini umebadilika hivyo?
Lazima nibadilike kwa sababu wewe na Panjuani ni wale wale. Wote ni visanduku posta. Umetumwa kuja kunichunguza, si ndio?
Mimi nimetumwa kuja kukuchunguza wewe. Sasa nawezaje kuja kukuchunguza?
Kama Panjuani aliweza kumchunguza Sabrina, mimi ni nani mpaka ushindwe kunichunguza?
Abi, naomba unielewe. Panjuani kwa sasa yupo katika matatizo makubwa sana na anahitaji msaada wetu, na hiyo yote chanzo ni Sabrina.
Awe kwenye matatizo, asiwe kwenye matatizo, hapa sio shirika la misaada. Na kama mnataka misaada, nendeni huko na sio hapa nyumbani kwangu. Na kuhusiana na swala la Zoya kwenda kuishi kwa mkuu, wewe linakuuma nini? Au ulikuwa unataka wewe? Sasa aliyekutuma uje kuchukua habari hapa, mwambie kuwa umezikosa. Naomba unyonywe makalio yako na uondoke nyumbani kwangu.
Lakini Abi,
Hakuna cha lakini. Naomba unyanyue makalio yako na uondoke nyumbani kwangu. Nikibadilika huwa nakuwa mtu mbaya.
Vizuri sana. Hakika we ni jasiri. Vipi lakini, unahisi haja kushtukia?
Ndiyo, nina uhakika hajanitambua.
Inabidi uwe makini sana, asije akashtukia mpango wetu.
Kwa hilo usijali, nikuahidi tu nitakuwa makini.
Na usipokuwa makini, unaweza ukapotea kama alivyopotea dada yako Munira.
Basi sawa, acha mimi niwahi kurudi, maana nilivyoondoka sijasema chochote.
Okay, good luck and take care.
Unaweza kuniambia kwamba umetoka wapi?
Nilikuwa huko nyuma, nilikuwa natafuta maduka, maana tangia nifike sijala chochote.
Nilikuwa na njaa. Alafu mbona kama una wasiwasi hivi?
Hamna mzee, mimi ndo nilivyo hivi.
Hivyo ndivyo ulivyo. Ndivyo ulivyo. Ndivyo ulivyo. Sawa? Ndivyo ulivyo.
Mbona kama amehisi kitu?
Za maisha ndo zinanifanya nijiingize kwenye shirki za kidunia. Kumekucha asubuhi, hata sina cha kuweka tumboni, naona bora niziruke ngazi nituswe. Hey, naona kama njia rahisi ya kufanya nifanikiwe, naona bora niende niende. Hey, sawa, ninataka kufanikiwa na kuna wengi nimeshaua, ila kwa